Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyvanny pamoja na Idris Sultan. Idris bana ameweza kuvutiwa sana na muonekano wa FAHYMA, ameweza kuvutiwa na FAHYMA jinsi anavyovaa. Unajua Kitanzania hapa mara nyingi huwa anasema FAHYMA kwa sisi kwenye mambo ya fashion yuko vizuri sana. Anavaa sana, kanapendeza kama dada haka. Kila siku anakuja na muonekano tofauti tofauti, kanajitahidi sana kwenye masuala ya kubadilika badilika kwenye masuala ya fashion, kako vizuri sana. Tunaona juzi hadi Tanasha akasema kwamba jamani, hiyo nguo nimeipenda, hiyo nguo leo alisema ameipenda. Jana ameweza kuonekana Nandy kaivaa akiwa na Billnass, umeona mahaba mazito sana. Kwa hiyo mdada huyu anajitahidi kuwa mbunifu licha ya kuwa anasema kwamba ana copy somewhere anazileta kwake vitu kama vile, sio mbaya. Sio mbaya kabisa, sio mbaya kwa sababu ye kwa Tanzania hakuna mtu anayefanya hivyo. Kwa inabidi afanye hivyo. Unakuta hata East Africa hakuna anayefanya hivyo, labda ikaziona hata mtu wa Brazil kule, lakini wewe hujai kuziona. Yeye kaona akasema kwamba hii fashion hii nimeipenda, nikileta Tanzania naweza nikauza, nikapiga pesa. Kwa FAHYMA anajitahidi sana kuvaa, mpaka imempelekea Idris Sultan kuweza kuvutiwa na akatamani kupata namba yake. Ndio juu ya thamani yako ujue unapoanza maisha, unapoanza kutafanya kitu huwezi kukubalika kwa wakati huo huo, lakini naamini kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuonekana wewe ni bora zaidi. FAHYMA anajitahidi sana, anajitahidi kwenye mambo ya fashion, mambo ya kuvaa, yuko vizuri sana. Idris Sultan kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupata kusema kwamba mwanamke wangu asipovaa kuliko Fahyvanny siendi naye popote. Mwanamke wangu nitaanza ambaye ataanza kudate naye, sijui ana date naye sasa hivi, si atakayempata, asipokuwa anavaa akapendeza kuliko Fahyvanny, asipokuwa anavaa akapendeza kuliko yani Fahyvanny awe chini ya yule mwanamke, mwanamke avae zaidi ya Fahyvanny, anakwambia siende naye popote. Ala, yupo moto sana, yuko moto sana Fahyvanny kwa kuvaa. Anasema jamani, nombeni namba yake nitaongea naye mambo ya mavazi tu, sitaki vitu vingine. Nombeni namba yake nitaongea naye mambo ya mavazi tu. Huyo ni Idris, ameweza kuvutiwa na uvaaji wa mwanadada Fahyvanny. Mwanadada huyu kila kukicha anakuja na fashion mpya, kanakimbiza sana mjini mpaka watu wameweza kukubali. Ukiona umeweza kukubalika ndani, basi hata kule nje pia washaanza kukubali. Fahyvanny anajitahidi sana kwenye mambo ya fashion, na sidhani Tanzania hii kama atakuja kuna mtu akuja akakalishe kwa sasa hivi, kwa spidi kalionayo sasa hivi, kakiendelea hivi hivi, hakuna yeyote atakuja simame mbele yake. Wote katakuwa na wakalisha, wote katakuwa na wazidi. Fahyvanny, hongera sana, unajituma na Mungu pia atakubariki, utafika mbali zaidi kwenye mambo ya fashion. Ni wakati wako sasa kuendelea kuweka au kuboresha baadhi ya vitu ambavyo unaona kama viko sawa, unabadilisha hiki nikiweke hivi, hiki nikiweke vile, ili uweze kuwa mkubwa zaidi, uweze kufika unakotaka kuwa. Huyu akasema kwamba Idris Sultani amuinulia mikono FAHYMA kwa kuvaa, tuacheni utani, Fahyvanny anapendeza nyie jamani, kiukweli. Hadi Idris mwenyewe kakubali show show. Yani aka binti kanavaa hadi sio poa, kanavaa tena. Wanasema kwamba ni kweli kabisa Fahyvanny ni mzuri, tena ni mzuri sana, anajipenda, anajiheshimu kiukweli. Fahyvanny aliruka mkojo akaenda kanyaga mavi. Siwezi kumwacha mwanamke kama Fahyvanny eti nikaenda kumchukua Paula. Nina akili kweli? Kuna watu wanalogwa duniani na ila hawajijui kama wamelogwa. Fahyvanny hongera sana kwa kuendelea kuwakilisha vizuri. Hadi Idris mwenyewe kanyosha mikono kama unavaa vizuri sana. Anavaa vizuri sana. Jambo zuri pia mimi mwenyewe mara kwa mara napenda kumsifia, ni mtu wa fashion, anavaa vizuri, wakina Misa, wakina nani, wakina Wolper, wale siwaoni kabisa kwa FAHYMA, yani siwaoni kwa FAHYMA. FAHYMA namuona mbali sana. Kwa sababu japokuwa wote ni watu wana mambo ya mitindo, lakini kwa mwanamke huyu anajitahidi sana. Wasema Idris atauliwa bure, mke wa mtu huyo jamani, cheza na moto wewe. Wasema Allah, mambo ni hatari kiukweli, kanavaa vizuri akana mke. Wasema Idris akaa kwa kutulia, hamna anamsema nenga kwa mafumbo, nyie hamjajua tu. Wasema kwamba FAHYMA, mambo ni hatari. Wasema kwamba kwa hiyo Mobeto kapigwa na kitu kizito kichwani. Anasema sasa yeye Pipilo ni hivi. Wanasema kweli hana kweli bana, anawakimbiza sana bongo bongo. Yaani mdada huyu kanajitahidi sana kwenye kuvaa. Kafeima kanajitahidi sana kwenye kuvaa, kako vizuri sana. Mimi nakaelewa sana kiukweli, na kaendelee tu hivyo hivyo, kaendelee hivyo hivyo. Ise mambo ni hatari, mambo ni moto sana. Mambo ni hatari, mambo ni moto sana. Huyo akaja sema kwamba ndo kwanza kashaanza kumpenda hivyo.
Watanzania tunawafahamu, wanaanzaga hivyo mdogo mdogo, hapo mwisho wa siku nashangaa wana mahusiano. Ndio walivyo Watanzania wengi. Yeah, inawezekana pia, inawezekana. Kwani Idris, kwani tatizo liko wapi? Inaweza kama ameshakapenda. Ameshakapenda, ukuta ameshakaelewa kama dada ka watu. Wewe akaja kusema kwamba down beach, Pop beach, wanasema kwamba nafurahi sana ninapokuta Rayvanny wa kwanza kulike picha ya Mama NJ, ya Mama Jade. Wewe anasema kwamba Cheusi, wanasema kwamba utatua Mama Jade ni unapendeza kinyama mpaka watu wameanza kukuelewa. Wanasema kwamba ni vitu vizuri vya watoto high class. Wanasema kwamba jitahidi kuwa mbunifu basi, warembo wetu sio kupenda kukopi na kupesti, tengeneza cha kwako na FAHYMA. Sasa unamsifia anajua kuvaa wakati anachukua vitu vya watu. Acheni nyie wewe, huyu hajui kuvaa bana, kwa sababu anavaa vitu vya watu, anachukua vitu fashion za watu anavaa. Lakini hata kama anachukua za watu, kwa Tanzania kipo, yeye ndo akakiimport kwa mara ya kwanza, akakiingiza Tanzania. Nyie mnakuwa na wivu gani sasa wakati ndo kakileta kwa mara ya kwanza Tanzania, hajakuwa katoa sehemu, sio mbaya. Wanasema kwamba why calling yourself bitch? Wanasema kwamba baby, mbona pochi zimekuwa mbele hapo? Wanasema kama amependeza, lakini kweli kanapendeza sana. Wanasema picha zote na kipochi chako baddest chick. Wanasema kwamba sawa sawa, ni kama vile Kim Kardashian. Wanasema kwamba fashion killer kabisa kwa Tanzania sasa hivi, hakuna mwingine kama wewe. Wanasema kumbe na nyinyi mmeshaona kwamba haka dada kanavaa vizuri. Wanasema da Fahyvanny, FAHYMA you are so pretty, natamani ungekuwa mke nisingeweza kukusaliti miaka 100 mama la mama. Wanasema kama ni mrembo lakini pia na uzuri unachangia. Je, kama mke wake na Idrisa atakuwa hana sura nzuri alafu anataka avae apendeze, wapi na wapi? Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo sura pia inachangia ya mwanamke wako. Kama mwanamke ni mzuri basi atapendeza, lakini kama ni wa ovyo ovyo, hakuna kitu hapo, hakuna kitu hapo, mambo ni hatari. Wanasema kwamba toba jitahidi sana, sema beach beach tangu uachwe aufunguke akili, work hard, kazi ilikuwa ni kuvaa na kula tu, sasa hivi unapambana kutafuta pesa. Mwanamke huyu anajituma, lakini wanasema ulisema kabla mwaka huu ataolewa, yuko wapi sasa hivi? Wanasema kwamba you are the sun in my days, the moon in the night, the waves in my ocean, and the life in my life, the life in my life. When I dream, I dream of you. Maybe one day our dreams will come true because I really love you. Fahyvanny, wewe ni wa moto. Mistari mizuri sana, nimeelewa sana, nimeelewa sana, nimeipenda sana. You are the sun in my days, the moon in my nights, the waves in my ocean, and the life in my life. When I dream, I dream of you. Maybe one day dreams will come true because I really love you, Fahyvanny. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka komenti yako tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.